Biblia inasema usipungukie neema ya Mungu. Kuna namna ambavyo watu wanapungukia neema ya Mungu. Afu shina la uovu, inapozungumziwa shina la uovu ndio hasara. Inapozungumziwa shina la uovu tatizo. Inapozungumziwa shina la uovu ndio mabaya yanamkuta mtu huyo. Akasema msiwe kama Esau ambaye aliuza uzaliwa wake wa kwanza, alipungukia neema ya Mungu, akauza kwa njaa siku moja, ikafika wakati akataka zile baraka, akataka ule ulisi na asipate tena, na akakosa nafasi ya kutubu. Kuna watu wanaipungukia neema ya Mungu. Unajua vitu ambavyo vinapoteza neema? Kitu cha kwanza ambacho kinapoteza neema ya Mungu kwenye maisha ya kwako ni kuanza tu kuchukulia mambo kawaida. Unaanza kuchukulia kwenda kanisani ni jambo la kawaida. Unaanza kuchukulia kutoa sadaka ni jambo la kawaida. Huyu mtu akasikia njaa, akamwambia niko tayari kukupa chakula changu ila uniuzie uzaliwa wa kwanza. Akasema ina haja gani ya uzaliwa wa kwanza? Kwa sababu haoni manufaa yake sasa hivi. Lakini ilifika baadaye akautafuta kwa machozi, akautamani. Biblia inasema asipate hata nafasi ya kutubu. Mashiketelena makuria. Kuna watu wanapoteza neema za Mungu kwa sababu ya temporary situation, kwa sababu ya hali ya kawaida ambayo imemkuta. Anajikuta anapoteza vitu afa anapoteza na neema ya Mungu.